Karibu Tuzo Online.
Bila shaka litakuwa jambo la kushangaza, ila ndio hivyo bana. Yapo maeneo mbalimbali duniani ambayo kila mtu anatamani kwenda kuona kuna kitu gani cha tofauti na kile ambacho amezoea kukiona eneo ambalo anatoka. Leo hii tunakuletea maeneo haya 6 duniani ambapo jua halizami. Unaweza kushangaa, lakini ndio ukweli. Kuna masaa 24 katika siku na ndani yake kuna masaa 12 ambayo hapo jua linakuwa linawaka. Lakini baada ya hapo masaa 12 kuna masaa mengine yanayobaki ni ya usiku. Lakini hivi unafahamu kuwa kuna baadhi ya maeneo jua halizami kwa siku 70? Hebu fikiria jambo hili litokee nchini mwetu ndani ya siku 2 tu itakuwaje? Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare. Haya ndiyo maeneo 6 duniani ambayo jua halizami. Namba 6 ni Sweden. Kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8, nchi ya Sweden ni moja kati ya nchi inayoingia katika listi ya maeneo 6 ambayo jua halizami. Nchi hii kuanzia miezi hii jua huzama usiku na kuchomoza saa 10 asubuhi katika nchi hiyo. Lakini ukifika katika nchi hii miezi hii, basi utakuwa na siku ndefu sana ambazo utatumia kufanya shughuli mbalimbali na kuwa na muda mrefu. Namba 5 ni Finland. Nchi yenye maziwa na visiwa vingi tu, ni moja pia kati ya nchi iliyopo katika listi ya nchi ambazo jua halizami. Baadhi ya maeneo katika nchi hii huweza kuliona jua kwa siku 73 mfululizo katika kipindi cha kiangazi. Katika kipindi hiki jua hukaa kwa muda wa siku 73 na kikifika kipindi cha majira ya baridi basi hawaoni jua tena. Ndiyo maana ukifika katika nchi hii basi watu hupenda kulala sana, haswa katika kipindi cha baridi, lakini pia na kulala kidogo kipindi cha kiangazi. Namba 4 ni Barrow, Alaska. Kuanzia mwishoni ya mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6, hili ni eneo ambalo pia jua halizami. Lakini pia kuanzia mwezi wa 11 mpaka siku 30 mbeleni pia jua halichomozi, na wao hupenda kuita usiku usiokwisha. Kwa kipindi cha miezi ya baridi nchi hii hubakia kuwa na giza. Ni eneo ambalo hutembelewa sana miezi ya kiangazi au kipindi cha miezi ya baridi. Namba 3 ni Iceland. Hiki ni kisiwa kikubwa kinachopatikana Ulaya baada ya muunganiko wa Uingereza, lakini pia ni nchi ambayo inajulikana kuwa haina mbu. Kwa hiyo huku kituneti kwao wala hakiwahusu. Kipindi cha kiangazi usiku kwao huwa ni kama mchana, lakini kikifika kipindi cha mwezi wa 6 jua kwao haliwezi kuzama. Ili kuweza kutazama kwa uzuri kabisa jua la usiku, unaweza kutembelea maeneo kama mji wa Akureyri na Grimsey, ambapo miji yote hiyo inapatikana katika nchi hiyo ya Iceland. Namba 2 ni Nunavut. Hii inapatikana Canada. Nunavut ni mji ambao una watu 3,000 na unapatikana kaskazini magharibi mwa nchi ya Canada. Eneo hili huliona jua masaa 24 kwa siku 7 na kikifika kipindi cha baridi huweza kuwa na giza la siku 30. Hebu fikiria wewe ndio mgeni na unafika eneo hili, unadhani utakuwa katika hali gani? Sasa twende kutazama eneo namba 1, ila nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kutani on alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video nyingine ambazo huwa tunaziweka hapa. Namba 1 ni Norway. Hii ni nchi inayopatikana katika mzunguko ule wa Arctic Circle, na mara nyingi nchi hii huiita ardhi ya jua la usiku, ambapo kuanzia mwezi wa 5 mpaka wa 7 jua halizami. Hapa ni kusema kuwa ndani ya siku 76 jua halizami. Katika eneo kama Svalbard, jua huchomoza kuanzia Aprili 10 mpaka Agosti 23. Eneo hili pia ni moja kati ya nchi ambazo zimekuwa na idadi ndogo ya watu. Unaweza kuamua kupanga ratiba zako na kwenda kutembelea eneo hili na kuishi kwa siku kadhaa, ambapo kunakuwa hakuna usiku, ni mwendo wa jua tu. Rafiki yangu mmoja aliyeniambia kuwa alisoma Tukuyu Mbeya, na ni moja kati ya maeneo ambayo anasema ndani ya mwezi mmoja ambao alienda huko kimasomo hakukuwa na jua kabisa, yani ni baridi sana sana. Usisahau kutuambia kwenye comments hapa chini unadhani eneo gani jingine kwa hapa Tanzania linaweza kuwa moja kati ya maeneo ambayo jua halichomozi au huwa halizami kwa muda mrefu.
Nikukumbushe tena kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.